Yes, kama itatokea utaambiwa wataje makomedian bora kabisa ambao unawafahamu ambao wameshafanya makubwa kunako tasnia ya comedy, ukamsahau kutaja jina la Pepe ama Dogo Pepe, utakuwa hujatenda haki kabisa kabisa. Moja kati ya makomedian ambao wameshafanya makubwa kunako tasnia hii. Tukasema tufunge safari tuzungumze naye kuhusiana na masuala mazima ya comedy na masuala mazima ya maisha yake. Na kama kuna kitu chochote ambacho tulikuwa tukifahamu tunakwenda kukifahamu kupitia kwa yeye mwenyewe. Dogo Pepe ama Pepe?
Sasa hivi wananiita Pepe.
Dogo Pepe limeisha.
Yes, unaona ndevu hizi baba. Ndevu nimekuwa tambi kama unavyoliona. Sema sasa kama ukikaza kuniita dogo wewe. Ila sasa hivi naitwa Pepe.
Kifupi kama umejipata fulani.
Sijajipata lakini alhamdulillah namshukuru Mungu. Unajua bwana, kila unapofikia sehemu ama mahali sehemu yoyote ile, mshukuru tu Mungu. Sema alhamdulillah.
Bwana, kuna mengi ambayo tulitamani tuje tuzungumze na wewe. Hasa hasa tulitamani tufahamu kwamba kwa kifupi tu kwamba ilikuwaje ukaingia kwenye sanaa ya comedy. Maana kuna watu ambao huenda kawa ndo mara yao ya kwanza kukuona, hasa wale ambao wamezaliwa kwenye generation ya 90 90 hivi, kwa maana kwamba 99, 2000 kuja juu, wengi kama wakufahamu fulani hivi.
Yeah, of course, comedy nimeingia wakati nilikuwa naimba mwanzo, lakini nilivyoona tangazo la audition ya The Comedy Search East Africa, walivyokuwa wametoka wale The Comedy kwenda TBC, nilivyoona ile kwamba wanahitaji watu wengine, na mimi huaga nikiwa na washikaji na nini, huaga napenda sana kuchekesha chekesha na nini, na sikuwa official, nilifanya tu kama kwenda kuzingua yani. Nikasema kuna tamasha hili ama audition hii, ngoja bwana mchele huo. Umeona bwana? Kwa hiyo nikaona audition nikasema hebu ngoja niende. Kwa hiyo nilivyoenda nikapata hiyo nafasi ya kuloli mpaka kufika watu 10 bora. Maana tulianza watu 600. Tumeenda kina Bambo, sio kina nani nani, wasanii kibao wa comedy nilikutana nao pale. Mpaka finali ndo tukatoka mimi, Kingwendu, jamaa mmoja anaitwa Shangazi na mwingine anaitwa Kombo. Wakabaki wale sita kina Bambo. Nadhani unaijua. Sasa historia ilivyoanza pale nikakutana na Bukuku. Ndo akawa ananiambia, wewe uko vizuri lakini haukuwa na bahati tu kuingia huko. Sasa shika namba yangu ya simu hii tuwasiliane, kuna kitu kinaitwa stand up comedy. Na mimi nilikuwa sijui kipindi hicho. Kwa hiyo nilivyotoka pale nikasema inawezekana ikawa idea hii, ngoja nimtafute blaza. Kwa hiyo tukatafutana, show ya kwanza nadhani ilikuwa 2014 sijui ya kitambo.
14.
Watu walikuwa waelewi maana stand up wenyewe waelewi. Mimi mwenyewe pia sielewi stand up nini.
Hivi kipindi kile kuna wale kina Baba Kachupi wale, ushakuwasikia wale?
Ya kina Baba Kachupi ndo alikuwa na trend. Unajua comedy ile ilikuwa ya zamani, ile bado ipo.
Sokoni kama mnazunguka watu hivi.
Ya ilikuwa ipo, alafu kipindi kile za Mr Bean kidogo ilikuwa ndo inaishaishia, lakini bado ipo kwenye piki. Bambo kina nani bado zipo, umeelewa? Sasa hii kitu ilikuwa mpya, watu hawaelewi kwamba unachekesha unasimama au unachekesha unavaa suti, watu hawaielewi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilikuwa naona kitu cha ajabu sana. Watu unachekeshaje kwa mfano. Kwa hiyo imeenda imeenda mpaka nimepata show mbili kufanya, nikaitwa Kenya, nikaenda naye. Kwa hiyo nilivyorudi tena nikaja kujua, maana Kenya kidogo wameprove hivi vitu. Kwa hiyo nimepata jicho kuona wale wanafanya nini, nikasema okay, kumbe iko hivi. Issue ni hivi, basi ngoja nirudi Tanzania, nitakaa vizuri na nitafanya hichi kitu vizuri zaidi. Kwa hiyo story ndo ikaanza hapo ya ucheshi. Kwa hiyo nimeenda tukafanya mambo ya sketch ya vuvuzela comedy, nadhani ilikuwa inaruka Clouds pale. Nimekubamba, wengi wanajua nimekubamba sio nini. Kwa hiyo nilivyotoka pale sasa ndo story yangu ya maisha ya comedy ndo ikawa inaendelea hivyo.
Endelea. Umezungumza kwamba kipindi ambacho The Comedy ameondoka kwenye ile searching, wewe ulienda kama kwa lengo la kuzingua hivi.
Yeah.
Kwa nini ilikuwa kuzingua sio serious? Kwa maana kwamba ulijua hutopita, ulijua kwamba Yaani sielewi imekaaje hii.
Wana, mimi nakumbuka studio pale kunakuwa kuna watu tofauti tofauti. Unajua mkikaa hivi watu wengi, ukiwa una zingua zingua story unacheka, watu wanacheka, wanaona kama huyu jamani comedian, mbona tangazo lile, hebu nenda. Unajua sasa washikaji wananiambia nenda, lakini mimi mwenyewe nenda kufanya nini? Alafu sasa nilipofika pale nilikuwa na washikaji watatu, tulishatengeneza amini igizo kabisa inaitwa Dawadeni Kulipa. Lakini tulivyokaa pale kaja yule jamaa ambaye anawapokea wasanii akawa anasema hamtoingia wengi, yani kikundi hawataki, anatakiwa mtu pale, ndo akanikata sasa. Sasa mtu mmoja anaenda kufanya nini? Ikabidi mimi nitulie pale mpaka saa 10 na niligaili kabisa. Nikaona nachelewa, nikataka kuondoka. Nimefika paka kituoni, kituo cha basi. Najua magari yalikuwa yanaanzia Mwenge Mbagala, mimi nipo Mbagala. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri pale magari ya kupambania, si unajua zile. Sasa nikawa nasema muda huu nausubiri gari, si bora ningeendelea tu kule. Kumbe ndo ilikuwa njia, ndo Mungu bwana. Kwa hiyo nilivyorudi tena nikakuta ile group langu ndo linaingia. Wewe kimbia kimbia. Nikakimbia. Na pale unapigiwa filimbi tu. Ukifika pale, maana tulikuwa tunafanya ukumbi wa sinema ITV pale. Ukipita pale kwenye lile jengo ambalo la kufanyia ile interview sinema, kuna viti kibao, wasanii kibao. Kwa hiyo anaanza mmoja, anaenda stage, anapigwa filimbi prr, dakika moja tu. Unachokifanya utajua mwenyewe. Prr, unaenda nyumbani kwa sababu namba yako, jina, kila kitu anacho. Kwa hiyo kama umechekesha watakuandika, watakuita. Yaani umemalizana.
Ulifanyaje hapo?
Mimi nilichokifanya sikielewi, lakini nilikuwa napiga simu najifanya naongea kwa sababu tulikuwa tushazoea kuongea mtu ana kwa ana. Sasa hauna mtu wa kuongea naye. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nimeenda na simu. Kwa hiyo nimetoka nayo huku huku, sijaanza pale stage. Kwa hiyo nimeje, hey bwana, hey inakuwaje? Hey, nini? Nikaenda pale nikacheza cheza mikatuni, nikachekesha kidogo, kiigizo. Basi na mimi nilikuwa sina lengo la kujua kwamba nitapita. Nikaona hapa mimi nimezuga tu, hamna lolote. Nikaondoka. Kwa hiyo nimekaa kama wiki tatu, simu ilipigwa saa 4 ya usiku. Na nilivyopigiwa nikaona hawa washikaji wangu wale wanaonizungua nilienda nao. Nikamwambia acha ujinga bwana. Niache ujinga vipi? Wewe unataka kunitania mimi? Oya, wewe si Abdul? Nikamwambia ndio, mimi nishakujua bwana, acha kuzingua. Unaona? Sasa tunabishana na yule jamani alikuwa Amini Josh, kitu kama hicho. Wewe dogo wewe. Mimi naongea na wewe niko serious. Baadaye nikashtuka. Ikabidi nimsikilize. Akanambia njoo. Umeelewa, njoo Jumatatu. Mimi Jumatatu ITV. Kaona okay. Lakini sikuamini. Wote nikawapigia simu wanangu niloenda nao. Kaambia oya umezingua sio nini. Jamaa akiwa haelewi naona mhusi. Mpaka nimewamaliza nikaona hii inawezekana ikawa serious. Kwa hiyo nilivyoenda kweli Jumatatu nimewaona washikaji pale. Ndo pale sasa ndo tukaanza hatua moja moja, kila wiki tunaenda wanapungua, kila wiki wanaenda tunapungua mpaka finali. Kwa hiyo nilivyotoka hapo hiyo search nikaingia kwenye stand up, nilivyotoka kwenye stand up hata muziki yenyewe ikabidi niongee na makochari. Nimwambie bwana muziki sijajua kama nitaendelea, lakini mimi nakusikiliza wewe, lakini nimebezi sana huku sasa hivi. Akaniambia sawa, lakini wewe unaimba sana. Nikamwambia sawa naimba, lakini ngoja kwanza tu ujue wapi unapotoka. Na kweli kwenye comedy nimeona kidogo mwanga tofauti na muziki.
Tuache kwanza hii ya muziki, tuendelee kusalia hapa kwenye comedy. Hivi unakuwa unatumia muda gani kutengeneza kichekesho chako?
Muda naangalia na mazingira. Kwa mfano comedy zipo tofauti. Kuna comedy na kutokea mwenyewe, umeenda sehemu, umeona kitu, umeelewa. Kwa mfano mimi nilikuwa nanyoa zamani, nilikuwa nanyoa, lakini nilikuwa nawanyoa watoto wadogo kwa sababu nilikuwa sijui kunyoa. Kwa hiyo yule jamaa mimi ni mwalimu wangu anaonifundisha kunyoa akanambia anza na watoto wakubwa utawazingua. Kwa hiyo mimi nilikuwa najifunza kwao na wapunyua.
Lakini sasa kwa sababu mtoto ukishamshtaki kwa mama yake, bwana huyu hajatulia, anakuamini, lakini kumbe wewe hujui kunyoa. Kwa hiyo imeenda ile ikawa stage fulani hiyo kwamba nimeprove kidogo, nikataka sasa kuwanyoa watu wazima, lakini aje na style, sio style, yani awe labda na unga.
Watu wazima.
Bwana mimi nataka unga moja kwa moja namnyoa. Lakini hata hivyo nilikuwa nanyoa watu masaa 4. Mtu anatoka pale paka shingo inamuuma.
Unakuwa unatumia kitana, unatumia nini?
Yani natumia nini ile mashine. Ila sema sasa akitaka ile size, yani huku nikinyoa huku, huku zinazidi. Nikirudi tena huku, huku zinazidi. Mpaka inakuwa kwenye kipara. Yani natoka kwenye ile fashion ambayo wanaoitaka. Kwa hiyo tulikuwa yani kama sitofahamu, watu wanalalamika, bwana wewe, bwana wewe mkono wako mzito, masaa 4. Mtu anatoka pale masaa 4, imagine. Kwa hiyo nikaona hebu ngoja wakubwa watanizingua. Ila niliacha. Kuna siku alikuja mtu anataka kipindi kile unaijua ile unanyoa Alafu alikuwa anaoa mshikaji.
Mdomo.
Kaja pale sikumuita za kiongozi wangu kwamba bwana mi jamaa anataka si umenielewa? Nikaona si ndevu kawaida unapalasa tu. Mimi nikaanza kupalasa za hapa pembeni. Tena nilimweka hivi. Nikapalasa hapa pa. Jamaa akashtuka, oya vipi tena? Nikamwambia bosi umeniambia oi. Asa wewe herufi hapo ukiona si unaona imebadilika. Nikamwambia hiyo C. Jamaa akajua namzingua. Wewe nini, akalichukua tambala kalitupa huko. Bahati nzuri hakunigusa. Kwa hiyo hiyo moment umeona hiyo inavyoenda, unaona kabisa hii, umeona kama upuuzi fulani nilofanya. Kwa hiyo hiyo ni historia ya maisha. Unaweza ukaizungumzia na ukaijaza punch kwamba bwana ilikuwa hivi hivi hivi, kwa sababu hilo tukio limekutokea kweli. Alafu kuna comedy ambazo za habari. Unaingia BBC labda Swahili, unaingia Mila hayo ile habari zile ambazo zilizo trend, mtu kafanya vitu vya ajabu, unaelewa, nje huko umeangalia hata maisha kawaida kwenye mitandao, lakini zile unaweza kuchukua unazitengenezea jokes. Alafu kuna zingine ambazo unaweza ukazitunga. Kwa mfano kwamba wanawake wako hivi hivi na hivi hivi, wanavaa vitu fulani, wanavaa vigodoro hivi hivi, ukaitunga hiyo. Ukaona kabisa hii ina punch. Ndio hivyo. Kwa hiyo staili ziko tofauti za kutunga, na mimi natumia njia hizo. Yeah.
Hivi kwenye comedy zako ama jokes zako zote ambazo umeshawahi kufanya, kuna moja ambayo siku ambayo ulifanya ulikuwa kwamba kati ya zote sijawahi kufanya kama hii, ipi ambayo uliua zaidi?
Yani mimi bwana, sikufichi kwenye comedy siwezi kulinganisha hii na hii na hii, ila inaanza kidogo afu inakuja kupanda. Na of course show ambayo sioni, of course show ambayo sioni iko vizuri, kwa mfano labda itokee imechekesha lakini sio kwa makofi. Unajua mimi sehemu ambayo naona leo show yangu haiko vizuri, sio kwamba watu hawacheki, lakini ile vibe lile linakosekana, ila mtu wa pembeni anaona nimechekesha tu. Kwa hiyo mimi sina topiki gani ambayo siku ambayo nilofanya imekuwa kubwa. Yani sijawahi.
Ishawahi kutokea siku umepanda jukwani kwenye stand up comedy alafu kila ukitoa kitu watu wacheki?
Ilitokea lakini haikutokea moja kwa moja. Na kwenye ucheshi kuna tekniki ambayo wengi sana hawapendi kuitumia. Ucheshi ukishaona umeenda long, unaenda kufa, usipanic. Kwa sababu kuna muda lazima utulie, umekosea wapi au hapa kuna nini. Kuna vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikakutoa kwenye reli. Kwa mfano, kitu ambacho unachozungumzia watu hawakielewi, kwa hiyo inamshindwa mtu kumpa punch. Kingine kitu ambacho ulichotumia labda mic watu hawasikii, umenielewa? Kwa hiyo punch ile inawakosa. Au inawezekana wewe hauko comfortable, yani siku hiyo au kuelezea yani unajua sentence mtu akuelewi unazungumza nini, si umenielewa? Kwa hiyo mimi nilichofanya Siku hiyo alikuwa Kansiime, alikuwa marehemu liki dogo yake Liki Omondi, kina Pilipili nani. Show ilikuwa kubwa. Afu mimi ndo underground kipindi hicho ndo naanza. Ndo nikaambiwa nianze kupanda. Kwanza hata MC mwenyewe alivyokuwa ananitambulisha sio ile kumwandaa. Umeelewa? Mabibi na mabwana sio kama ile harusi.
Kama harusi au kitchen party fulani.
Anakuja kusalimia, kusalimia, mtu anajua anakuja kusalimia.
Labda sio bado yani.
Yeah, sasa si unajua watu wamekuja kwa ajili ya Kansiime, mimi anijui mtu. Kwa hiyo nilichokifanya nimepanda pale nikawa nachekesha, lakini watu hawacheki. Na sio kwamba hawacheki kwamba wanafanya makusudi au walikuwa hawako active, kwa sababu kulikuwa kila mtu anafanya mambo yake. Kwa hiyo ina maana hawanisikii. Nilichokifanya nikaambia jamani, hii shughuli mimi nimeshindwa. Ikabidi watu watulie sasa.
Kwa maana jukwaani uliongea maneno hayo.
Niwaambia hii shughuli imenishinda. Shughuli mimi siiwezi. Na leo mimi naweza nikaacha. Sasa unajua Mtanzania akishakuona, unajua Watanzania wanapenda mtu ujicheke, yani kwamba mambo akashakwama. Ikabidi sasa wanicheke. Na mimi niwe chini sasa. Kumbe mimi nilikuwa nawatafuta.
Unawavuta.
Na bwana mimi nimeshindwa kazi gani? Nyinyi watu wa Masaki, mimi Temeke tofauti. Nyinyi mna watu wenu, sio ni unajua zinalalamika, lakini sasa ikawa kama ya kicheko, yani mtu anaona huu mwamba akili hana, umeelewa?
Lakini unalalamika kutoka moyoni.
So nimeenda nikaja sasa kwenye topiki zangu. Unapiga mambo ya uswazi sio nini nini nini. Watu wakashangaa, wakasema huyu nani na katoka wapi? Kwa nini asipande kabla ya wengine? Yani hata Kansiime aliniita kaongea naye, anambia umefanya kitu kizuri. Mbona umewahi sana, alafu umewahi kutoka. Nikamwambia wewe hujajua shughuli unaoikuta. Kwa hiyo hiyo inatokea sometime, lakini sijawahi, namshukuru Mungu na naomba isiwe hivyo kwamba eti iwe bubu. Amna, sijawahi. Nashukuru Mungu kwa hiyo.
Hivi kwa generation yako wale ambao umetoka nao, yupi ambaye kwako ni mchekeshaji bora kwa muda wote?
Mchekeshaji bora kwa muda wote. Na jamaa anaitwa Hamisi. Hamisi nadhani watu hawamjui sana, lakini ana content. Yuko vizuri sana. Na wengi wanafanya wengi tunawaona wanajitahidi. Kuna Leonardo yuko vizuri.
Mimi kwanza nazungumzia generation yako, si kwa watoto wa sasa hivi hawa.
Sasa mimi hata huyo Hamisi wa sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa kipindi kile bwana, kipindi kile labda ni mimi mzungumzie sasa hivi labda Pilipili.
Pilipili.
Sasa Pilipili hapa kaja katikati, najua nadhani kanikuta, lakini kidogo amesogea na yeye. Amewatoa sana wa madogo. So nikisema watu wa zamani nakumbuka Pilipili, akina Evans, Bukuku, yuko vizuri na Evans na nani. Kuna wengine bwana wameacha kabisa. Walikuwa wanafanya wamepotea, yani wameacha. Ila sisi tu ndo kama ruba ndo tumekaza.
Sawa, tuzungumzie kwa generation hii sasa. Hawa umezungumza kina Leonardo, kuna TX Dula, kina Eliudi. Kuna mtu ambaye unajivunia ukimuona pale unasema hili ni zao langu, whether umemzalisha wewe ama ni mtu ambaye ulimwandaa yeye kuwa pale ambapo yupo.
Wengi kuna watu walianza ndo walitutafuta sana, na kuna Jolly Master, kuna nani huyu, kuna Jolly Master, kuna Munga, kuna Makuzi, kuna nani wengine mtawataja.
Utakapokuwa unaendelea kwa
Hao naokuambia mimi kwa sababu wao wanaongeaga, si umeelewa? Na mtu asipoongea mimi siwezi kumtaja. Hao wanaongea na washawahi kuongea sehemu tofauti tofauti. Oscar Nyerere, Oscar Nyerere nakumbuka yeye ni mtu wa sauti.
Oscar Nyerere, kwamba wewe unajivunia uwepo wake pale?
Oscar Nyerere kwa upande wa stand up na Oscar Nyerere nimemswitch. Unajua Oscar Nyerere alikuwa anahifadhi ama tuseme yani anaiga sauti lakini dry. Yani anamchukua yule Yule Mengi ama anamchukua Kikwete amtilii ucheshi. Sio, umenielewa? Yeye anaweza akamzungumzia labda speech aliongea labda Msoga, alizungumzia sijui wananchi gani, sehemu gani, anaichukua vile vile ilivyo. Watu wana make sense kwenye kichwa kwamba yule anajua kuhifadhi ile sauti, yani anaijua ile sauti. Lakini hawezi mtu akacheka. Yani anashangaa, jamaa ameijua sauti ya Nyerere. Ila mimi nilichokifanya nikamwambia, sikia, unamchukua huyo mtu fulani labda tuseme Sugu, unamchukua labda Dudubaya, mswichi, chukua ile sauti yake mswichi. Kwa mfano leo unaweza kuchukua bwana, tunamuona Amini, tunamuona Mengi sasa hivi anafanya kitu fulani, ni bosi wa kampuni fulani. Hivyo Mengi angekuwa hayupo huko anapiga debe labda kwa mfano tu, ingekuwaje?
Ndio pale akasema kwamba Mengi akiwa anaimba.
Ya, umeona zile Mengi anaimba si nini zote zile ni kama akawa sasa tofauti na ule mwenzake nani JK. Yeah. Kwa hiyo amepiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nilivyomswitch akawa amebadilika na akawa na sasa watu wanamuelewa na wanacheka.
Hivi kuna kwaga nini ambacho kinatokea kabla ya kupanda kwenye jukwaa la stand up comedy? Kuna kundi la watu ambao wachekeshe wacheke, ama nani ambaye ana approve ile jokes yako ama hii inafaa kuipeleka?
Mimi huwaga naitunga mwenyewe nikiona inachekesha. Na kwa mfano naweza nikaenda, tuna open mic, tunaenda naijaribu, nikiona imeenda kidogo naijazia tena nyama. Nikiona haijaenda najua hapa nilipokosea wapi, inawezekana sijawasilisha kama vile, ama kuna kitu labda hakipo sawa. Kwa hiyo
Hii open mic ni watu wachache ama ni show kama show?
Show ni jana yenyewe ilikuwa inaruka Jumanne, open mic. Na tuna ile nini wanaita nini, tunaikaga watu nini wanaita
Kama kile fulani.
workshop ya watu kama wanne watano kulingana tulivyowasili. Kwa hiyo tunaangalia mtu fulani ana jokes, anasikilizwa, tunamjazia nyama. Kwa hiyo hizo ndo njia ambazo tunatumia kabla tujaenda jukwaani. Lakini kuna muda jukwaani pale pale kuna kitu nakiongea kinakuwa kina make na watu wanakielewa sana kuliko hata nile nilolitunga. Kwa hiyo ile naondoka nalo vile vile. Kwa hiyo unasema nimeongea hili, ngoja nilijazie. Kwa hiyo unajikuta mule mule imezaa vitu ambavyo baadaye vinanisaidia kuvifanya.
Dogo Pepe alishawahi kutungiwa jokes fulani, umfuata mtu bwana nitungie niende nikaperform sehemu fulani akakutungia?
Sijawahi. Sijawahi na sidhani kama nitawahi, kwa sababu kutumia kitu cha mtu sikiwezi kwanza. Kwanza nitakuwa najishtukia, alafu sito perform kama yeye anavyo perform. Yani siwezi, yani siwezi. Sijajua lakini kwa paka sasa hivi miaka yote siwezi. Kwa sababu maisha ni yale yale. Unajua ni maisha ambayo yanatuzunguka na kila siku vitu vinazaliwa. Sio, umeelewa? Kuna habari sasa hivi mambo kibao. Sasa mimi sioni umuhimu sana kuchukua jokes ya mtu kwa mfano, kwa sababu kuto kujiamini. Ukishajiamini unajua unachokifanya. So ukimwona mtu ameperform jokes nzuri una mind, ina maana wewe utakuwa hivyo hivyo, una mind za watu. Na mimi baadhi ya wasanii nishawaambia sana, sawa wewe umechukua yangu, wewe umechukua yangu, hebu jaribu kutunga zako, itakusaidia. Kama unavyoona muziki kila siku unavyotunga vitu vinakuja vipya na ubongo unapanuka. Sasa ukisema kila siku ya mtu ya mtu unaelemaa vile vile.
Sawa, ishatokea labda siku umeenda kwenye show wewe na mwanao ama na wanao, kabla hujapanda jamaa ameshapanda pale alafu akatoa jokes yako. Whether ni ile ambayo wewe ulipanga uitoe ama sio ile, wewe unajisikiaje pale?
Hiyo imeshamtokea ila sitaki nimseme nani. Niliendaga Arusha kuna siku dogo alinifuata dogo akanambia bwana, Pepe bwana na jokes zako. Unajua zamani tulikuwa tukipanda jukwani, wengi sana walikuwa wanatuangalia, walikuwa wanapitia kwetu sisi, wanaandika na zile zao wanatumiaga kwenye mashughuli, kwenye nini. Kwa hiyo sasa siku hiyo tulivyoenda mkoani kule, nikaonana naye yule dogo. Da dogo, bro nakufuatilia sana. Da nashukuru sana, yani unanipa madini sana. Sema leo nitatumia jokes mbili tatu. Yeye alisema mbili tatu. Nikamwambia haina noma.
Wakati unao umeenda kwenye show.
Mimi mwenyewe si ndo tumetangazwa, wale underground wanaanza kupanda. Hii vidogo bwana. Bwana, ni seti nzima yani kamaliza lote.
Hii tayari tayari tayari.
Hii. Sasa bahati mzuri nilikuwa na vitu mwenyewe. Ila jamani nilimfuata udogo. Nikamwambia wewe una balaa. Yaani mbili tatu ndo bro si nini mimi naelewa. Nikamwambia basi poa haina noma. Kwa hiyo ikabidi ni changes vitu vyangu. Bidi nimeingia tu mimi kama mimi nikabadilisha topic nyingine fresh. Lakini nakukata kwa sababu ushajiandaa kufanya hichi. Ila sasa sometime unakuta mtu anaingia mule mule unakuta anakuvuruga.
Nao wanao ama comedians ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Kuna ambao labda wanakujaga, bwana blaza, nipe mstari hapa, ama naomba nitumie hii ya kwako, ama nitungie.
Wengi wanakuja. Ila nilishasema mtu akisema akitangaza kwamba bwana Pepe amenifanyia hichi hichi, mimi ndo nitamtangaza. Lakini asiponitangaza siwezi kumtaja. Na vile vile hata kama anitaja sinitaje, kwa mfano akunitaja mimi siku nitapita nazo. Si nimetunga mimi, nitapita nazo. So kwa nia mbaya, nikiona respect yake haiko sawa, dharau na nini, mimi napita nazo, ni zangu mwenyewe.
Lakini huoni kama kuna haja ya wewe kumfuata kumwambia kama ni ndo mara yake ya kwanza ametumia, kwa sababu usipofanya hivyo na ikitokea mtu akawa amemsikia yeye kwa mara ya kwanza, mara ya pili na kusikia wewe, atakuona kama wewe ndio umekopi. Hujaona kuna haja ya kumfuata kumwambia?
Mimi anavyopita yeye tofauti na anavyopita mimi. Kwa mfano kuna jokes nyingi watu wanatumia, alafu mimi mwenyewe jokes nyingi sana wanatumia, alafu mimi mwenyewe vile vile naweza nikatumia jokes zangu za zamani, hata kama nikirudia tofauti
Azongea yeye.
alizongea ama nilizongea mimi, jokes ile ile mimi naizalisha kila siku. Ya kukaa naye huyo mtu eti kwamba kwa sababu mimi mwenyewe hiyo ni kama bidhaa, unavyoona bidhaa zingine. Kwa mtu kama anafanyia ana nini, ana heshima, unapita nazo. Mimi siwezi kuziacha. Siwezi kuziacha.
Lakini huwezi kuona kama ni biashara fulani hivi ambayo kwa kweli ingekuwa very profitable, yani ungekuwa umekaa mezani, mtu anakuja nitungie, unamtungia, anakupa kiasi fulani cha pesa.
Mimi sihitaji hela. Sikwambii unipe hela. Ila nikikupa ukileta dharau nachukua mwenyewe. Mimi nakusaidia wewe kama wewe unataka msaada nakusaidia. Si ndio? Ila ukileta ujeuri, si kwamba wewe unajiona wewe kwamba wewe ndo wewe. Unajua kuna mwingine anaweza akakuzungumzia vibaya kulingana na wewe na yeye anavyokuchukulia. Sasa unajua unawaza huyu kwani vipi, nimemkosea nini, au kwani kuna nini hapa kati? Na kweli kwa sababu kaonekana na anajulikana, anaonekana yeye kama ni kila kitu. Sasa haiwezekani inakuwa hivyo. Kwa mimi siwezi kukuambia chochote. Mimi ninachokifanya nabeba zile jokes zangu nilizokupa zote.
Wakati unaongea hapo kama ulikuwa unaongea kwa hisia hivi, hebu ungeangalia kamera afu ungemchana huyo jamaa unamkusudia.
Yaani naongea kwa sababu watu wanadharau. Unajua dharau. Na dharau ambayo haina msingi. Lazima tuwekeane mipaka, respect, unajua je? Yeah. Sasa mtu anakuchukulia poa poa. Mimi nimeongea hivi simtaji mtu yoyote. Kuna watu wengi nimewaandikia na nimekwambia baadhi ya watu wanasema. Ila kuna baadhi ya watu hajawahi kusema. Sijasema kwamba wanadharau, ila nimesema ukileta dharau mimi nazibeba vitu vyangu. Na sipite hapo ulivyopita wewe. Wala nitakufundisha.
Tena wewe si umepanda na watu wanajua wewe umepiga, napiga tena hiyo hiyo.
Sasa sisi wapya ambao kwa mara ya kwanza tumemsikia yule, tutaamini vipi kama ni ya kwako?
Umemsikia?
Sisi ambaye wa kwanza tumemsikia yule, wa pili ni wewe, sisi tutaamini vipi kama ni ya kwako? Wewe ndo muhusika.
Utaamini vipi? Utaamini kwa kicheko. Utaamini kwa kicheko. Kwa mfano wewe ukienda polisi umeibiwa gari, si ndio? Na mwenzako bwana kameramani kaibiwa gari, wote mmeenda. Si wote mna gari, gari lenu ndio hilo mnalosema. Si kuna vigezo pale kwamba wewe bwana muoga, bwana tunaona ueleweki, vigezo hamna. Yaani unakuta mtu anaongea hamna chochote anachoongea, ila yule jamaa yuko makini, akiambiwa mara mbili mara tatu anarudia vile vile kwamba ile gari langu pembeni cover lake limekatika, hamna taa, sijui nini, unajua zile mfungo wake umeivo. Bro, kitu cha mtu cha mtu tu. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi napita nayo kwa sababu mimi sio mpumbavu. Kwa mfano mimi wewe upo najua jokes yako afu mimi nipite. Si umeelewa? Hivyo kweli kabisa kitu chako na wewe upo pale afu mimi nikakifanya hicho hicho. Otherwise labda wewe haupo. Mimi nimekifanya. Hii ya mtu fulani jamaa yenyewe hayupo. Mimi nataka wewe uwepo pale pale. Si umeelewa? Mimi sitaki nifanye kitu wewe haupo, nitaonekana mimi nimekuibia. Nataka uwe pale mbele pale. Pale mbele.
Mimi natamani ungemchana hata mmoja au mtaje hata jina hata mmoja.
Sitaki nimseme. Sitaki nimseme. Sitaki niseme. Ila tunafanya kulindana. Si umeelewa? Tunalindana. Lakini mimi hata kama usiponitaja fresh, mimi dharau ndo nakuaga sitaki dharau. Kwa sababu wengi si tunawaona mtu unampa madini akikwambia nani amekuspire, anamtaja labda Kingwendu. Sasa Kingwendu anafanya stand up. Au nani amekuspire Diamond, wakati yeye ni mchekeshaji. Yaani unaona kabisa kukupa nini ile nini credit, anaona kazi. Na wengi sana wasanii wengi sana tuna kasumba hiyo, yani hatujijali.
Kwani yule ambaye anamtajaga Diamond ulisha kumwandikia?
Alomtaja Diamond? Ah. Hiyo mimi nakataa. Yaani mimi sitaki niongee. Mimi najua unachokitaka nini. Mimi nakwambia kitu kimoja. Wasanii kizazi hichi, kuna baadhi, sio wote, kuna baadhi wana appreciate watu. Sio, umeelewa? Kuna baadhi hawataki kutoa ile respect na thamani. Sio, umeelewa? Yaani wanataka mashindano. Sasa mashindano haiwezekani ikawa hivyo. Kwa mfano mimi nimeulizwa interview moja kati ya Joti na wewe, nani mkali? Hivi kweli kwa haraka unaweza kunishindanisha na Joti?
Kwenye nini labda?
Ucheshi.
Sio stand up.
So stand up. Yani tuache tu stand up, yani ile unajua ile value, yani unahitaji ile heshima. Mimi Joti nilikuwa namuona, achana na mimi stand up yani ile jina tu lile kwanza. Najua wote tupo kwenye tasnia. Nikamwambia da kaka, yani umeongea kitu ambacho hakipo sawa. Joti ni mtu mwingine. Si umeelewa? Leo huwezi ukamfananisha nani yule anaocheza kama mwanamke nani?
Nani? Dulivani.
Dulivani na Joti wanacheza sawa, lakini huwezi kulinganisha Joti na Dulivani. Na sasa hivi kwenye mtandao wanawaweka eti Dulivani na ile haiko sawa. Haiko sawa. Yaani mimi mpaka nasema wanamtendea vibaya sana. Kuna yule anatakiwa kuna watu wake wamweke, lakini sio Dulivani. Dulivani ana watu wake vile vile, lika lake. Lakini sasa hivi mtu anakuchukulia poa tu kwamba huyu nani, huyu nani. Umeelewa? Haiko sawa.
Pepe, nimeona kuna vijana wengi siku hizi wakishapata umaarufu kuna kwa mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, na wao wanaingia kwenye stand up comedy. Wanahisi yani inaonekana ni rahisi kiasi hiki ama manake nini?
Sijajua, lakini ucheshi wao watu wanaona kama ile kushangiliwa kwamba watu wameona na wanaelewa, lakini hawajui kwamba ikishafika pale kushangiliwa kuna kitu natakiwa ukitoe, kwamba tumekuona Bwana Juma kule kwenye mtandao, sasa hapa na pale, kumbuka hatuna edit. Sasa hii tasnia inaenda, watu watakuzoea, baadaye watakuona kawaida, baadaye sasa unaanza kurudi. Ndio maana sasa hivi watu wengi content hamna, washafanya Kwa sababu unatakiwa kila siku utunge. Na kutunga unatungaje? Kwamba hichi kimeshapita utunge kingine kiende, kitu kingine kiende, hivyo watu ndo hawakuzoei. Lakini ile siku ya kwanza amekuona kwa sababu umechekesha kule mtandaoni, umezingua pale kidogo, wakishakuzoea unarudi. Na stand up sasa hivi kiukweli watu wanaielewa tofauti na zamani. Mimi naweza nikakaa nyuma naangalia mtu anaongea, anasema leo hamna kitu. Punch leo mtu anakuhadisia. Wakati zamani ilikuwa hamna hivi. Ndio maana nilikuwa nasema kuna waandikaji material na wachekeshaji. Yaani mtu anakuwa na ucheshi, yani mtu unique, kitu chake anacho mwenyewe kutoka kwa Mungu, na yule ambaye anahifadhi, yani anaandika material. Vitu viwili tofauti. Si umenielewa? Mwandika material na mchekeshaji.
Watu tofauti.
Wengi sana kizazi hichi ni waandika material.
Hawezi kupresent.
Kwa mfano, mimi wewe unaweza ukachekesha, nikikupa mimi story tu kaimeza, ukawa yani issue confidence. Yani hakikisha una confidence, unasimama mtu akakuelewa, unachekesha. Nikikupa mimi topic. Ila wewe si mtangazaji. Lakini mbona watu wamecheka? Pale wanaona ah, huko comedy. Lakini ni mada tu nimekupa. Si umenielewa? Hata bro, hata nani, mtu yoyote yani akiwa na confidence nikamlisha. Je, wasipocheka pale unafanyaje? Ndo hapo. Hapo sasa ndo tunakuwa tofauti.
Narudi kwenye fani ya mtu sasa.
Utofauti uko hivi. Umepiga umekufa, umepiga umekufa. Kinachofuata umevurugwa, asanteni.
Unajiangusha jukwani pale.
Yeah, sasa mimi sijafika. Au jamaa. Unaangusha, unaanguka kwa lipi? Mimi sijui kama unaanguka au huanguki. Si umenielewa? Kuna kitu unakitaka. Si umenielewa? Kwa hiyo unakuja kugundua ucheshi upo kwa mtu, yani unique, kile ni kipaji. Umeona Mpoki? Mpoki unaweza kusema ni stand up. Yaani yule ndo issue yake. Yaani yule ndo anakava kwa sababu ana maneno hapo kwa hapo, umeelewa? Kwa hiyo anaweza akatoa topic watu wasicheke, akaingiza kitu chake. Kwa hiyo lazima uwe na kitu cha ziada. Yaani usitegemee kile ulichotoka nacho nyumbani watu watacheka. Kuna muda watu hawacheki. Unafanyaje? Ndo hapo tunaposhindwana na watu wengine, kwamba watu washaandika material imebuma, ili limeenda limebuma limebuma limeenda linakuwa kawaida. Sasa kuna mwingine limebuma anaona okay, hii anacheza na watu pale pale na nini na nini, automatic tu ipo hivyo.
Kwa watu ambao wanamfuatilia Pepe ama Dogo Pepe kuanzia miaka 10 kurudi nyuma, kwa maana kwamba 2000 huko, wengi wanakuona ni mtu ambaye una vitu vingi. Otherwise wangetamani kuona ni mtu ambaye ana mafanikio sana.
Yeah.
Kama pesa unazo, kama una show zako mwenyewe unaweza ukahost na vitu kama hivyo. Ni tasnia unaidai ama kipi ambacho kinakufilisha usifike huko ambapo watu wanatarajia?
Mimi si kwamba nimefeli, wakati wa Mungu bado. Unajua kila mtu ana wakati wake. Si umeelewa? Mimi naweza nika marehemu, tuchukue mfano marehemu Mzee Majuto. Katoka huko mbali, lakini bahati nzuri kaja kuchukua hela hapa tu. Lakini ndo Mungu kataka kwamba wewe bwana ndo muda wako, ila ya Mungu mengi akuishi sana. So mimi na imani hiyo, kuna siku watu wataelewa nachokifanya na watu wata appreciate nachokifanya. So siwezi kujaji ama kuforce. Mimi sio mtu wa kiki. Sipendi kwanza kiki ili iweje. So umeelewa? Yani siweki imani kwamba kiki inaweza ikamfanya mtu akasurvive kiivo, kwa sababu ina muda wake, utaenda baadaye. Tunaona wengi. Tunaona hapa 600 itapendeza, wako wapi? Akina nani wale, nini wale, yule jamaa mlevi mlevi yule Pierre. Yuko wapi? Kuna wengi tumewaona, lakini hawaja survive. Huwezi kunywa kila siku juu juu, kuna muda wa soda. Si umeelewa? Soda unafanyaje? Kwa hiyo unajikuta kiki hizi zina muda wake. Hata nani Diamond anafanya hivyo vitu, lakini ni mjanja, ana creativity. Anaweza akatumia kiki lakini mziki upo, akafanya hichi lakini hivyo, na kiki yake inaendana na ukweli.
Ila kuna mwingine anayefanya oh kafumaniwa sio nini ili azungumziwe atoe kitu. Kwa hiyo ile naenda, wakishakuzoea wananchi wanaona huyu bwana hamna lolote. Siku unakuwa na jambo la ukweli wanaona upo mule mule kwenye mstari. Kwa hiyo ni bora ucheze na kipaji chako, watu waaminishe kwamba hichi ni kipaji na hii ni biashara kama biashara zingine na mimi niko humu. Si umenielewa? Si kila mtu anapenda mambo ya ajabu ajabu kufanya. Mimi siko huko.
Naomba nikuchonganishe kidogo. Ukizungumzia majukwaa makubwa nchini ya comedy, lazima utaje Watu Baki, utaje punchline ambazo kama ninavyokuona siku zote, Watu Baki nini, Cheka Tu na zingine nyingi. Miongoni mwa ama watazamaji wa Cheka Tu wanatamani wamuone Dogo Pepe.
Yeah, of course. Bipaka DM yangu wananicheki sana. Wananiambia bwana Pepe vipi, mbona huji Cheka Tu? Pepe tunakuhitaji Cheka Tu. Lakini nikiitwa mimi nitaenda. Sikuitwa, hawajanihitaji. Lakini nadhani muda wowote saa yoyote napohitajika mimi naenda. Kama watu baki, mbona waliniita nikaenda. Kwa hiyo mimi sichagui platform yoyote kwamba hii niende ama hii nisiende. Zote hawa ni vijana ambao wapo kama mimi na wanapambana. Kwa hiyo na hichi kitu lazima tuwe wamoja. Haiwezekani mimi nikajitenga ama wao wakajitenga kwa sababu ya mimi. Hapana, mimi siweki nini imani hiyo. Nahisi kwamba muda wao hujafika wa kunihitaji mimi. Si umeelewa? Wakishanihitaji mimi nitaenda.
Lakini tukitazama Cheka Tu pale, wengi kama ni vijana wa generation mpya, wengi wametokana na searching zao. Hakuna level yako ama watu ambao umetoka nao wewe chini. Maana yake nini? Kwamba Dogo Pepe ni very expensive kwa sababu ni mtu wa zamani, ana kiasi fulani ambacho Cheka Tu hawajafika.
Mimi sidhani kwa sababu hawajataja amount, hawajaniuliza amount yangu. So siku ambayo wakiniuliza alafu nikaona nitajua kweli kama hawa hawajaniita kwa sababu ya pesa. Lakini hawakuja kuniambia kwamba Pepe siku fulani tunakuhitaji uje kwenye tukio hili. Ndio maana nasema muda haujafika. Wakishasema Pepe sasa hivi tumtafute Pepe, wataniita. Nadhani bado hawajaniona kwamba mimi naweza nikaenda kwa muda huu. Unajua kila mtu ana mipango kwamba bwana sasa hivi tumuite nani mtu fulani. Sasa hivi tumuite mtu fulani sasa.
Lakini mbona kila siku wale wale?
Sasa si ndo jukwaa lao, platform lao. Mimi sio Cheka Tu.
Au kama ulivyosema labda hujaona labda Pepe anaweza kushindana ama kuwa sawa na hawa ama kutoa matilio sawa na hawa waliopo,
Inawezekana. Inawezekana hivyo na isiwezekane hivyo.
kwamba huenda wakaona kwamba wewe bado zaidi ya wale waliopo.
Inawezekana. Si umeelewa? Yaani wanaweza wakasema bwana Pepe hawezi kuprove na hao watoto. Pepe yupo chini, inawezekana. Na vile vile wanaweza wakasema Pepe bwana ataonekana mpya kuliko wale, atatufunika. Inawezekana. Kwa hiyo majibu yote yanawezekana.
Una urafiki wa karibu na Koi Mzungu?
Tunasalimiana na special yangu alikuja. Yeah, alikuja. Nimemweka kabisa kwenye VIP. Alikuja amekaa na Ben Pol, special yangu. Pale amini hapa wapi hapa? Ile hoteli inaitwaje ile post hapa?
Ndio hiyo hiyo.
Yeah, naogopa matangazo.
Sawa, hivi vijana hawa wa sasa hivi watatu ambao kwako the best, yupi nani na nani? Hawa vijana wa sasa hivi ma comedian, nazungumzia stand up ambao wanafanya stand up.
Nani vijana?
Kwako the best.
The best. Wapo wengi.
Watatu tu.
Wengi. Nikilinganisha kuna Leonardo anafanya vizuri, kuna nani Juma Jicho kama unamjua, kuna Neila, ya kuna madogo wengi, kuna Neila, kuna nani mwingine Tina Logati, tuna Kipotoshi, kuna wengi.
Familia. Toshi naye mkongwe yule.
Kipotoshi kwa Mkongo? Sio Mkongo. Yeah, sio Mkongo ikiivo, labda naweza tukazungumzia hapa katikati, lakini sisi ndo walitoka Cheka Tu. Yeah. Ila wanajitahidi, wako vizuri.
Wako vizuri, sio kama vijana hamna anochekesha, wako vizuri.
Na hao ambao umewataja huwa wana show respect kwako, brother bwana, tunafanya haya kwa kuwaona ninyi.
Yeah.
Kama nani?
Wana respect. Nikimzungumzia hapo nani hapo Tina ana respect. Japokuwa sio paka kwenye interview, mimi hata ukini respect mimi inatosha. Respect wote nawaona akina Ronaldo na kusikiliza, kumwambia hivi, ukimuelekeza hivi na hivi na hivi, wanaelewa. Akina Kipotoshi wanaelewa. Tina mwenyewe tunakaa sana kutunga nini vitu mbalimbali, manini haya wanaita matopiki, wana hivi nifanyeje hivi bwana, sasa hivi unakuwa hivi, usiongee sana hivi, fanya hivi, tunaelekezana na wana respect.
Tumalize. Uligusia kidogo swala la muziki hapo kwamba na nimewahi kuona baadhi ya nyimbo. Safari yako muziki ilikuwaje? Japo kwa ufupi tu.
Safari ya mziki bwana, mimi zamani nilikuwa naimba, lakini sikubahatika kwenda studio. Lakini kuna jamaa mmoja anaitwa Kala Jeremiah.
Shinda BSS namba ngapi? Namba 2 sijui.
Ya nakumbuka alitoka na hela zake huko, kama ilikuwa kama 500,000 sijui, Mwanza. Kafika hapa akamshtua jamaa mmoja hivi, walikuwa kama watatu, yeye na mjomba wake na huyo jamaa, wakamweka kwenye chorus, wakaenda Sound Crafters kufanya nyimbo. Wamepiga beat fresh, wameingiza vitu vyao chorus, jamaa amezingua. Ikabidi Maktub, kuna jamaa anaitwa Simba, akawafukuza. Sasa ikabidi waachane na yule jamaa, wamtafute mtu ambaye anaimba. Kuulizia Mbagala kuna dada mmoja anaitwa Sister Mo. Huyo dada tulikuwa tunashinda naye sana kwenye mziki mziki. Ikabidi sasa aulizie anaishi wapi, akaambiwa anaishi Kongowe. Sasa nitafanyaje? Mpate jamaa mmoja anaitwa Master Du, ndo atakuelezea vizuri. Master Du ndo nilikuwa naitwa mimi hapa.
Kabla Dogo Pepe.
Kabla Dogo Baby. Maisha njaa. Sasa jamaa alivyokuja akanikuta nimetoka sehemu hivi. Akaelezwa yule Dogo Pepe yule. Akanifuata akaniuliza, bwana vipi Ashwali, wewe ndo Master Du eh? Nikamwambia mimi Master Du. Bwana mimi nimekuulizia wewe, nasikia unamjua Sister Mo. Nikamwambia namjua. Tamuonaje? Mimi na nyimbo yangu bwana, nataka nimshirikishe. Sasa unajua kipindi kile mtu anajua huyu anamtaka demu tu, ana lolote. Nikamwambia basi poa, twende Mzinga, alikuwa anakaa Kongowe Mzinga huko. Sasa njiani yule bwana akaniambia, wewe unasikia msanii? Nikamwambia hebu niimbie. Hasa na mimi ndo kipindi kile ndo nilikuwa moto, nalalamika hatari. Ndo yule bwana nikamlalamikia pale naimba imba, akaniambia sasa sikia, tusiende huko.
Nimegaili kwenda.
Mtu wenyewe nilikuwa namtaka ndo wewe.
Nilichokitaka nimekipata ni
Nikamwambia mwanangu, hebu twende, bati yenyewe mzuri, yani karibu tu hapo. Tumeenda tumemkosa. Anaambia bwana achana naye wewe twende. Wapi? Soundcrafters, ndo mara yangu ya kwanza studio kubwa kwenda. Basi sawa, tumefanya mazoezi pale, siku hiyo tukaenda tukafanya ile chorus. Jamaa akapenda. Na kipindi kile ilikuwa kidogo changamoto kwa sababu mimi studio sijai kwenda. Yule jamaa alivyokuja anaanza kutishatisha, wewe ameomba chorus iko wapi? Ndo huyu.
ukachoka
Ingia. Tukaingia. Sasa kuna kichumba kile cha studio. Afu huku ndo ipo ule producer. Sasa mimi baada ya kuingia mule nikaja huku kwa producer.
kwa producer.
Akanambia ingia huko, nikaingia huko. Akanambia imba, nikawa naimba sasa sijaweka headphone, mimi sielewi.
Earphone.
We vipi unakuja na watu wa shamba hawaelewi? Tunajua jamaa anakoroma koroma.
Nakutoa
Lakini bahati nzuri nimefanya fresh. Na tulivyotoka hapo ile ngoma sikuisikia popote. Si umenielewa? Na ule bwana hela zikaisha kidogo, hela za huko. Ikabidi jamaa haso kwenye mambo ya hizi promotion sio nini nini. Tukapotezana. Baada ya kama miezi minne mitano tukaonana. Kuonana alikuja Omu kwamba alipata studio Big Apple kwamba anamhitaji mtu wa chorus. Kwa hiyo mimi alikuwa ananihitaji, akamwambia bi mkubwa, bi mkubwa akawa ananiambia basi sawa, kaniagia fresh, ndo tukaenda huko. Kwa hiyo huko tukaonana na Steve White producer yule, tukaonana na Makochari, kipindi hicho hajatoka, yani hajulikani
Kwa hiyo hapo nazungumzia Kala hata BSS bado.
bado hata BSS. Mi BSS ya kwanza nimeenda naye.
Kwa tumepambana pale miaka kama miwili, tulikuwa hatuli, yani chakula tunachokula ni ukoko wa waimba kwaya, yani wakishakula ule ukoko ule ndo tunakula sasa. Yani ilikuwa tunaishi kiukweli wakati mgumu sana, lakini ndo kwenye mapambano. Kwa hiyo tulivyotoka hapo ikaja sasa BSS, ndo tukaenda. Sasa kwenda BSS, jamaa ameenda akaimba, akaambiwa bwana aje kesho. Na mimi nikaenda nikaimba, nikaambiwa bwana wewe nenda benchmark. Sasa kila mtu mimi nikajua Kala hajapita, kwa nini aje kesho? Mimi nimeambia benchmark ndo ofisi ya Madam Lita. Inawezekana mimi nikaa nimepita. Nikaonana na mwana fulani hivi, naye ameambiwa vile vile. Kumbe wale walituona sisi watoto, afu kule kuna kipindi cha watoto. Yaani tujiunge. Anamwambia bwana nyinyi tulivyoenda paka pale bwana, sisi tumeambiwa tuje hapa benchmark. Sawa sasa bwana, tuna kipindi cha watoto kinarushwa ITV. Andaeni hadisi. Tulichoka mwanangu, tunatoka huko, yani unatuchukuliaje? Yani tulimind anzani hadisi vitandawili. Sasa sisi watoto ndio ndo ufupi kitu gani, unajua ile sisi tumekuja kuimba. Sasa pale tunanungunika moyoni, lakini hajui.
Maana ndoto ni mziki.
Kwa mnakuja lini? Si mtakuja Jumamosi? Tukaambia tutakuja. Haya, chukueni na madaftari haya nini. Tukapewa na madaftari yale.
Nilikuwa kuandikia hadithi.
Kama nini nini muwe mnakuja pale, mtakuwa na shule fulani wanakuaga na watu pale wengi wengi. Tumetoka mwanangu, yale madaftari tumeyatupia huko mbali. Basi tulivyotoka pale nikaenda kumwambia Kala, Kala akacheka sana. Kwa hiyo Bala alipata nafasi ya kuingia, ila finally nilimpigia chorus na robo finali na finali. Kwa hiyo bahati mbaya akuenda mjini. So akawa Big Apple pale na Makochali, Makochali ndo akanichukua mimi, baadaye katupeleka kama Kao Record na tumefanya ngoma pale kama 4 5 hivi. Baadaye pale Makochali alivyoenda MJ akaongea na Master J kwamba kuna dogo hivi hivi msikilize, aka appreciate, kama basi mlete. Ndo nikawa pale na Dulayo. Ngoma ya kwanza kabisa bila yule inaandikwa, tuko pale na tunaandika wote hivi, weka hivi hivi na hivi na hivi. Tupo tunalalamika, bwana sisi tutatoka lini, sio nini, unajua zi. Mimi mwenyewe nimeimba ngoma nyingi tu na marehemu Godzilla, Tundamani, sio akina Hussein Machozi, yani wengi zipo. Kwa tusikike. Tumekaa bwana, tutatoka lini, tutatoka lini, tutatoka lini, tutatoka lini? Si umeelewa? Jamani, kama mwanangu tutatoka tu. Sasa siku hiyo tulivyokuwa studio alikuwa Adam Chomvu, Makochali, tunachagua sasa nyimbo ya kutoka. Yeye alichagua nyimbo ya, kuna nyimbo aliimba na Joli nini yule? Wakali kwanza yule nani anaitwa?
Mwaka mmoja Selini.
Jocelyn. Yeah. Aliimba na Jocelyn. Watu wakasema hii bwana haiko sawa. Sisi tuichagua bila yule. Bila yule, nikamwambia hiyo ngoma. Bwana yeye mwenyewe haitaki. Hii ngoma basi watu watatu tumeikubali. Basi kaenda mjini, mimi ndo bado. Nikamwambia Mako vipi bwana? Mako akanambia wewe tulia. Sasa nikawa na mgasigasi kipindi hicho cha mziki, bwana mimi nataka nitoke bwana, mbona nyimbo zipo tu au hazisikiki. Akanambia usijali. Jumamosi, zamani ilikuwa kuna kitu kinaitwa Nyuki DJs. Unakumbuka unapeleka ya Nyuki DJ ilikuwa Clouds hiyo.
Madiji wanakutana vile.
Hiyo ngoma jamaa kila studio ama kila studio wanachukua ngoma za studio. Zamani upeleki msanii, studio yenyewe inapeleka.
Peleka nyimbo kwa wasanii wake.
Kwa hiyo pale akanambia tutaweka na ngoma yako Jumamosi. Mimi bwana nikawakusanya wanangu mtaani. Oh, njooni ngoma inapigwa. Na kipindi kile kama upo kwa Master J mtu anaona wewe muongo. Kweli wana wananunua bia pale wanakunywa, mwana anasikilizwa. Ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mwana asikiki. Basi pale nazomewa, wewe muongo, muongo, muongo. Narudi tena kwa Chali, naambia Chali bwana, kwa nini umeniongopea? Kwani umesikiliza? Nimewaita hadi watu. Aya! Jumamosi. Jumamosi tena nawaita wanangu, wananunua mimi nilikuwa na kempu na watu yani wana appreciate kazi yangu. Wana wananunua pombe, wengine soda nini. Sikize mwana leo kweli.
Ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, inaisha hamna. Muongo, si nini. Ila siku ambayo sikuamini ndo ile ngoma nilofanya na Tundamani Dezo Dezo. Ndo akaniambia bwana, sasa safari ndo nakutoa. Na mimi nikaona yale yale. Kweli bwana, nimekaa nimefanya video na Adam Juma. Hii video Adam Juma kaona hii iko serious. Kwa hiyo ngoma imeenda na kila mtu anaijua hiyo ngoma. So ilivyotoka pale kwenda sasa ngoma ya pili kawa ndo ikaingia sasa hiyo mambo ya mashindano. Ndo mziki kidogo nikaeka pembeni, lakini mziki naimba kwa njia ya ucheshi kwa sababu napenda sana kuimba sana. Kwa hiyo mziki huo nautumia kwa njia ya ucheshi. Kwa mfano nachukua nyimbo ambayo inajulikana, mimi naibadilisha kuimba kwa ucheshi.
Sawa, mimi naomba kwa sababu ya muda tuishie hapa, ila mashabiki zako kama wanatamani wamuone ama watamani wakuone kama vile ambavyo wanaona vijana siku hizi. Nakumbuka wewe ni mkongwe, lakini vitu vingi sana kama vipo nyuma hivi. Sababu ni nini ama wapi ambapo unaweza kukupata?
Wanataka waone vitu kama zamani. Mimi nipo Punch, na Punch of course kila wiki tunafanya, na tarehe 30 tunafanya show 31 na tarehe 1. So kuna mtu wa kutoka South Africa. Show ni kali, ni show ambayo kila Ijumaa, ila hii ni kubwa kwa sababu anakuja mgeni. So kama unanihitaji basi huko. Na Instagram na huwa anatumia dogo_pepe comedian, kule natuma matangazo mbalimbali. Yeah.
Chochote cha kumalizia kwa watu ambao wanakukubali, wanapenda kile ambacho unachokifanya kila siku?
Kikubwa mimi naomba tushirikiane, wanipe support kwa sababu bila wao hamna Pepe. Na kingine wanifuatilie kwenye Pepe TV, na kazi inakuja inaitwa Kivumbi. Hiyo kazi ni hatari. Nadhani tulisharusha kazi moja inaitwa Kanyonyi, watu wameipenda, lakini sasa hivi mzigo mwingine unakuja. Wa subscribe pale Pepe TV iko vizuri kwa kweli. Na Instagram naomba wanifollow Instagram dogo_pepe comedian. Nadhani hicho tu.
Yes, bwana, ni mahojiano ama mazungumzo ambayo ni mafupi na ni matamu, naweza nikasema hivyo, na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia nzima ya uchekeshaji, kwa maana kwamba comedy sambamba na muziki. Kuna mengi ambayo amezungumza kwenye masuala mazima ya muziki. Mfuatilie kunako mitandao ya kijamii. Instagram ameshasema ni dogo_pepe, YouTube kuna Pepe TV. Nenda bwana ka show love, unaweza kwa subscribe YouTube channel yake. Kwenye Instagram unakwenda unamfollow pale, na kama kuna chochote ambacho kipya anaenda kukiposti, bila shaka unakwenda kukitazama. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.
Kila maana kamaliza lote.
Tayari tayari tayari.
Sasa bahati mzuri nilikuwa na vitu mwenyewe. Ila jamani nilimfuata udogo. Nikamwambia wewe una balaa. Yaani mbili tatu ndo bro si nini mimi naelewa. Nikamwambia basi poa, haina noma. Kwa hiyo ikabidi ni changes vitu vyangu. Bidi nimeingia tu mimi kama mimi nikabadilisha topic nyingine fresh. Lakini nakukata kwa sababu ushajiandaa kufanya hichi. Ila sasa sometime unakuta mtu anaingia mule mule unakuta anakuvuruga.
Nao wanao ama comedians ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi, kuna ambao labda wanakujaga, bwana blaza, nipe mstari hapa, ama naomba nitumie hii ya kwako, ama nitungie.
Wengi wanakuja. Ila nilishasema mtu akisema akitangaza kwamba bwana Pepe amenifanyia hichi hichi, mimi ndo nitamtangaza. Lakini asiponitangaza siwezi kumtaja. Na vile vile hata kama anitaja sinitaje, kwa mfano akunitaja mimi siku nitapita nazo. Si nimetunga mimi, nitapita nazo. So kwa nia mbaya, nikiona respect yake haiko sawa, dharau na nini, mimi napita nazo, ni zangu mwenyewe.
Lakini huoni kama kuna haja ya wewe kumfuata kumwambia kama ni ndo mara yake ya kwanza ametumia? Kwa sababu usipofanya hivyo na ikitokea mtu akawa amemsikia yeye kwa mara ya kwanza, mara ya pili na kusikia wewe, atakuona kama wewe ndio umekopi. Hujaona kuna haja ya kumfuata kumwambia?
Mimi anavyopita yeye tofauti na anavyopita mimi. Kwa mfano, kuna jokes nyingi watu wanatumia, alafu mimi mwenyewe jokes nyingi sana wanatumia, alafu mimi mwenyewe vile vile naweza nikatumia jokes zangu za zamani hata kama nikirudia tofauti
Zile azongee.
Alizongea ama nilizongea mimi, jokes ile ile mimi naizalisha kila siku.